Hit them up with this one.
Ukiachana na dating history ya Kim Kardashian kuonekana kubwa sana kwenye masuala ya mahusiano, ameshawahi kuwa penzini na mastaa mbalimbali mpaka kwa sasa kuhusu na Pete Davidson, dada yake aitwaye Kourtney Kardashian kupitia kwenye familia hii ya The Kardashian yupo hapa naye pia kwenye masuala ya mahusiano, hasa upande kuwa na watu maarufu amehusu kwa kiasi chake. Huyu amedate na watu maarufu wachache sana, kwani mwaka 2006 alianza kuwa penzini na jamaa aitwaye Scott Disick ambao walidumu kwa muda mrefu sana mpaka kupata watoto watatu. Mtoto wa kwanza akiwa ni Mason Dash Disick, mtoto wa pili ni Penelope Scotland Disick na mtoto wa tatu anaitwa Reign Aston Disick. So tangu mwaka 2006 walipokuwa pamoja mpaka kupata watoto watatu, waliachana rasmi mwaka 2015, na mara baada ya hapo sasa, ndani ya muda mfupi Kourtney Kardashian akahusishwa kuwa penzini na msanii Justin Bieber ambao walidumu kwa muda mfupi sana, na mara baada ya hapo Kourtney Kardashian akadondokea kwenye penzi la mwanamitindo aitwaye Younes Bendjima. Hawa walidumu kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka wa 2018 mwezi Agosti, ambapo waliachana rasmi. Na ukitizama kwenye rekodi, Kourtney Kardashian alikuwa anakaa ama anahusu kwenye mahusiano kwa muda mfupi sana tangu adumu kwa takriban miaka 9 kwenye ndoa na yule jamaa wake wa kwanza Disick, lakini mara baada ya hapo Justin Bieber muda mchache wakaachana. Alipokuja huyu jamaa pia Bendjima, ndani ya miaka miwili akawa amekwisha kuachana, na hapo ndipo Kourtney Kardashian akaja kuhusishwa kuwa penzini na jamaa aitwaye Luka Sabbat. Luka Sabbat alianza kuhusu yani kuwa penzini na Kourtney Kardashian ambaye hapo alikuwa ametoka kuachana na Bendjima, so wakadumu kwa muda penzini, na kisha mara baada ya hapo Kourtney Kardashian walipoachana na huyu jamaa akaja kuwa penzini rasmi mwaka 2021 na jamaa ambaye kwa sasa ndiye mumewe anaitwa Travis Barker. Wawili hawa walianza kuhusishwa kuwa kwenye mahusiano tangu mwaka 2021, na mwishoni kabisa mwezi wa Oktoba kwa mwaka huo huo Travis Barker kuonesha kwamba amekolea sana kwenye penzi la Kourtney Kardashian akaamua kumchumbia. And last week siku ya Jumapili, wawili hao Travis Barker pamoja na Kourtney Kardashian waliamua kuwa mume na mke rasmi mara baada ya kufunga ndoa sehemu itwayo Santa Barbara, California nchini Marekani. Ilikuwa ni Jumapili, na taarifa mpya ambazo zimekwisha kutoka kwa sasa wiki hii siku ya kesho Jumapili, mara baada ya kufunga ndoa last week siku ya Jumapili huko nchini Marekani, California, wawili hawa wamekwisha kufunga safari tayari kuelekea Italy, yani wapo Italy kwa ajili ya kujiandaa wiki hii kuweza kufanya sasa harusi ama party ya kile ambacho wamekifanya last week na kuhudhuriwa na watu mbalimbali, watu wa karibu, marafiki, ndugu, lakini pia upande wa Kourtney Kardashian, the Kardashian family wakihusu moja kwa moja, na imewekwa wazi Kourtney Kardashian watoto wake wote watatu ambao kwenye ndoa ambayo ilifanyika last week hawakupata nafasi ya kuhudhuria watahusu, na pia watoto wawili wa Travis Barker watahudhuria kwenye harusi hii. Na wawili hawa Travis Barker pamoja na Kourtney Kardashian huko Italy, sehemu ambapo watafanya tafrija yao ni inaitwa Castello Brown. So sherehe ya wawili hawa haijaishia tu last week, but this week wanahusu tena, na tayari nimekwisha kuona baadhi ya picha zikimuonyesha Kim Kardashian pamoja na timu yake wamekwisha zuru eneo la Italy kwa ajili ya kumsupport dada yake. Hii hapa ni SNS Mini Gen.